It is very imprudent for the government to expose Kenyans to Ebola in the name of money. We can't allow that as a country. I'm requesting the government to stop experimentations, and especially when it comes to the lives of the Kenyan people. The US is a developed economy, just like all the other developed economies. They have a bigger muscle financially. They have better R&D in terms of healthcare than us. It is very imprudent for the government to expose Kenyans to Ebola in the name of money. We can't allow that as a country. Ati shida ile ina shida US, ati sasa the US GDP is over 30 trillion US dollars. 30 trillion US dollars. Our economy back here at home is 20 trillion Kenya shillings. Kenya shillings. So the US is many, many more times than our GDP. And we are here accepting money, 1 billion shillings, to expose Kenyans to Ebola. The government must be careful and must retrospect and must backtrack, because we must not accept that kind of experimentation. It will be too costly for our economy. It will be too costly for our lives. It will be too costly for Kenya. Na hiyo maneno, hakuna Mkenya hata mmoja nimeona, other than yule anafanyia serikali kazi. Hakuna Mkenya mmoja hivi nimeona anasema leta Ebola Kenya. Hakuna hata mmoja. So kama ni public participation inafanyika leo hapa, niko na University of Nairobi vets, na mnajua all these kind of things, they emanate from animals, including Ebola. So I am here doing public participation. Na hawa finalists wamesoma miaka 5, hata wao wanasema hawataki Ebola Kenya. So kama serikali ilikuwa inatafuta public participation, imefanyika by the cream de la cream of Kenya. Let us stop these experiments. Let us focus on the things that matter. Let us focus on protecting the lives of the Kenyan people.
Wewe na hii SHA yako ya kuhurumiwa, SHA yako yenye hata haisaidii, your medical system ya nchi yako yenye hata haisaidii wa Kenya, ukaamuka asubuhi moja ukakubaliana pamoja na nchi yenye revoke US aid support to Kenya yenye ina affect maji, environment, health ya 52 billion support ya nchi yako wakakata. Ukaamuka asubuhi ukawaambia tuleteeni Ebola zenyu tuzi quarantine hapa. Tuambie unataka kutuua, tuambie unataka kutuua, ubaki na hii Kenya peke yako. Yes, sababu hakuna kitu unasikiaga tunaongea, hakuna kitu. Na sisi wenyewe tukijaribu kusimama against vitu zenye hatukubaliani nazo, unaambiwa tushutiwe kwa mguu, tupone tukiendaga jela. Wewe umeenda umesikizana na hao watuletee Ebola, ukuje ati utai quarantine hapa Kenya, ya kwamba huyu PS wako wa kizunguzungu na migraine ako hapa anasema ati we must contribute global health. Nchi yenyu yenyewe mumeweza kuiponya, mumeweza kusustain. Sisi tuko hapa hatujielewi, hatujui ni nini tunafanya. Murudi mtuletee Ebola. Na mama yenyu hapa wa maombi wa kuonyeshwa vitu zinakuja June na Julai, na ninajua anajua kitu. Ati I feel in my spirit. Unataka hapa ti sasa, unataka hizo Ebola zikuje ziombewe na huyo, sababu it better be hiyo quarantine system whatever facility inakuja kujengwa Eldoret, alafu mchukue huyu wa maombi, see in the spirit, Anaombeaga watu wanapata mapacha, aende aziombee hizo maebola. Tuambie unataka kutuua. Tuambie unataka kutuua, hauna haja na sisi. Saa zile nchi zingine haziwezi taka kukaribia hiyo kitu. Wewe umeamuka asubuhi ukasema leteni hizo Ebola tu nini tu quarantine hapa. Intuambie kama uko ndani ya hiyo kichwa ama ulienda. Tuambie kama bado uko hapo ndani ama ulienda. Sababu unataka either tukufe, unataka kutuua utumalize, ama unataka tuchizi. Okay, kuchizi tushachizi. Tuambie ukweli, tuambie. Na usisahau watoto wamekufa 7, sijui wamefika ngapi saa hizi, karibu na jeshi, sababu ya moto, karibu na jeshi. Sasa unataka utuletee hiyo Ebola, ukuje ituue itumalize, mubaki nyinyi na juna julai zenyu za in the spirit, ni mubaki nyinyi, mubaki na Kenya. Unatubomorea manyumba huku left, right and center, ndio ubaki nazo, ubaki na hizo maland. Ebola yenyewe is the most dangerous virus dunia mzima. Nchi zingine zinahepa, we unasema lete. The most dangerous. Watu tuko peke yetu, we are alone. We are alone. Na musisahau, ameuza karibu Kenya nusu. Ameuza karibu Kenya.
Surely we cannot be so stupid to go and just say we are bringing a disease and carrying it and sprinkling it amongst our people. No, no, no. We are actually being proactive. In the event this disaster hurts, what do we do? So we must be prepared for both the citizens of Kenya and also be prepared because we are a significant player within the international arena. So this is sometimes how you are misinterpreted or how we are misinterpreted. But you have the nerve, you have the resilience to be able to withstand and be able to project and explain some of these situations effectively to our other people and to the citizens of this country. So as you undertake your exercise, as you do your interaction today, just know that you carry a lot of load. Sometimes that famous phrase, weka mawe, that is used. I don't know whether they know exactly the implications of that, because it's a weight. If somebody puts those stones on your shoulder, or those weights, it's not easy to lift. So you have been doing a lot of heavy, heavy lifting.